Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hizi biashara za illegal pia zilikuwa part ya biashara za P Diddy. Unaambiwa P Diddy alikuwa anafanya biashara ya sex trafficking. Inamaanisha kwamba anawafosi wanawake au wanaume, tuseme both genders, kwenda kufanya vitendo vya kingono na watu wengine bila ridhaa yao. Kwa yeye anapata pesa au anapata any other enjoyment. P Diddy, kumbuka kwamba alikuwa anawafosi wanawake, alikushai kumfosi Cassie kulala na mwanaume mwingine, kulala na wanaume wengine ambao ni sex workers, wale ambao wanajiuza, wanafanya kazi hiyo ya kujiuza bila ridhaa yake. Na sometimes alikuwa anamwambia anyoe, kuna muda alikuwa anampiga. Mnakumbuka kuna video ilitoka ambayo P Diddy alikuwa anaonekana akimpiga na akimkimbiza Cassie kwenye corridor. Sasa basi amefanya vitendo kwa wanawake wengi na even wanaume ambao pia walikuwa hawahitaji kufanya hivyo vitendo. Sasa bwana P Diddy alikuwa na hold parties ambazo hizo parties some of the employees, wale wafanyakazi wake wa P Diddy, sio kwamba walikuwa victims ni wanawake na wanaume peke yao au watu ambao walikuwa wanakuwa invited, hata hawa wafanyakazi walikuwa pia wanalazimika kufanya vitu ambavyo P Diddy anataka vifanyike. Kwa mfano ilikuwa including kama kubook hotel ambazo P Diddy alikuwa anafanyia mambo yake. Ilikuwa sio siku zote anafanya nyumbani, sometimes anafanya hotelini, sometimes anasafiri anaenda kwenye mji mwingine, vyote hivyo. Kwa hiyo hawa wafanyakazi walikuwa responsible kubook hizo hoteli, kuweka kila kitu, supplies zote zinazohitajika kwa hizo parties. Nikisema supplies namaanisha kuwepo na madawa ya kulevya kila aina. Na kwanza kati ya business ambazo alikuwa anazifanya P Diddy ni kuuza pia na madawa ya kulevya. Kwa hiyo wafanyakazi walikuwa wanatakiwa wahakikishe kwamba madawa ya kulevya yapo, sex toys zipo, mafuta yale ya maji yapo. Na by the way, nyumbani kwake polisi wamekamata almost chupa 1000 za mafuta ya maji ya watoto, yale kama Baby Johnson yale. Kwa hiyo wao wafanyakazi walikuwa wanatakiwa kuhakikisha hivi vitu vyote vipo, na baada ya hizo party kufanyika, sijui na lightings na kila kitu, na baada ya hizo party kufanyika, walikuwa pia wanatakiwa wa clean, warudishe kama palivyokuwa hizo hoteli, na kama kuna damage zozote zimetokea wahakikishe kwamba wanalipa hizo damage, waendelee na mambo yao. Na pia vile vile kuna wale ambao sex workers ambao walikuwa wanaitwa au sio wanafanya nini, walikuwa wanatakiwa hao employees sasa wanatakiwa wahakikishe kwamba wana warudisha kule walipokuwa wametoka, kama walikuwa wamewabukia tickets za ndege sio nini na nini, na kuwalipa na kila kitu, ndo wanatakiwa wanafanywa. Brother P Diddy pia anashtakiwa kwa kutumia nguvu kuchukua pesa au kusema kama kupora au kufanya au kama kukidnap. Kwa hiyo alikuwa anawafanyia hivi watu wengi sana kwenye biashara zao. Alikuwa anaenda anachukua pesa kwa sababu yeye si ndo mkubwa bwana, kwa sababu alikuwa hadi ana guns, na ulikuwa ukitaka kusema, ukitaka kuripoti, anakuja na kuthreaten. Kwa hiyo P Diddy akawa anatumia njia ya kuwatishia watu, kwa mfano labda atawaendia career zao za mziki, sijui mara atawaharibia maisha yao na medical bills. Kuna mtu medical history yake ilikuwa medical history yake, medical report yake ya afya yake haifiki kwake, eti inaenda kwa P Diddy kwanza. Kesi alikuwa anapitia hiyo abuse. Kwa hiyo kila kitu chake kilikuwa kinakontroliwa na P Diddy hapa, kwa sababu tu he has power, na anasema ukifanya kitu fulani mimi na video zako nitazitoa, kwa sababu alikuwa anarekodi kwenye hizi parties, sijui kwenye hivi vitu alivyokuwa anavifanya, alikuwa anarekodi na anaziweka. Yaani nawaza. Kwa hiyo alikuwa anahisi kwamba hamna siku zitakuja kukamata hizo recordings au kwenye hii lawsuit wame mention almost aina 6 na zaidi za madawa ya kulevya ambayo alikuwa ana supply P Diddy. Na hivi vitu vyote vinavyoongelewa kwenye hii lawsuit, FBI wana hizo evidence. Yaani sio zile za kutunga. Hawawezi wakawa wanatoa hii lawsuit kama hawana hizo evidence. Kama ni video wanazo. Kama sijui hizo chupa 1000 za zilizokamatwa za mafuta sijui nini nini wanazo. Sawa. Kuna hizo CCTV footage, kama ile CCTV footage ya nani? Ya kesi. Watu wanayo. Kwa hiyo hapa Brother Love, Brother P Diddy, Brother Sean Combs is going down. Ninawaza kwenye hii kesi wakiwa wanaendelea kuisoma watamention kitu chochote kuhusiana na Tupac, labda P Diddy kama anahusika kidogo hivi. I'm not so sure. Hebu tutasubiri. Hii kesi inataka kunikumbusha kesi kama ya Jeffrey Epstein, nilishaisimulia huko chini. Huyu mbaba naye alikuwa anafanya vitu kama hivi.
Ana transport sex workers, anawapeleka sehemu nyingine, sometimes ana traffic watu ambao hata pia sio sex workers, anawapeleka kwa watu wengine, anawafanyisha vitu ambavyo hawavitaki, anawafanyisha sexual activities kama hawazitaki. Yaani ukisimuliwa hivi unaona movie hii hapa ina episode kama 10 hivi, kumbe kitu ni real. Kitu kingine najiuliza ni kwamba kwenye hizo party alizokuwa anazifanya P Diddy, kina nani walikuwa wanaenda? Cause P Diddy alikuwa na washikaji bwana. Kina Jay-Z, Sio kina nani nani, kina Steve J. Inamaanisha walikuwa hawaparticipate kwenye hivi vitu, au wao pia hii haiwa affect hata kidogo. Kwa hiyo ndo hivyo bwana, kuhusiana na Brother Love, Brother Sean Combs, P Diddy, a music mogul. Kama ulikuwa haujaangalia story ya P Diddy, nilikuwa naelezea kisa chake cha yeye kwamba alikuwa na abuse wanawake, na nilianza kuelezea tangu mwaka jana alivyokuwa amemabuse Cassie, yule alikuwa ex girlfriend wake, mpaka akaenda akafile na yeye lawsuit, lakini baadaye wakaja wakaisettle. Watu wengi walikuwa wanasema sana kwamba Cassie alikuwa anataka pesa, lakini mnakumbuka niliwaambia Cassie alikuwa anawaza kitu kikubwa sana hapa kichwani. And sasa leo nataka niwaprovie kwamba Cassie alikuwa anajua anachokifanya. Tangu hizi lawsuits zikianza kuwa filed kuhusiana na P Diddy, alikuwa anakijaribu kuwa abuse wanawake, kuwapiga na kuwaforce kufanya vitendo ambavyo walikuwa hawataki kufanya vya kingono. Watu wengi walikuwa wanajiuliza mbona P Diddy hakamatwi, lakini mimi nilikuwa I'm rest assured kwamba FBI, kama FBI case tayari wameshaanza kuibeba wao mgongoni kwao, inamaanisha wanakusanya evidence, na siku atakapokukamata inamaanisha wana evidence zote ambazo wewe zinaweza zikakubring down. Hawaji kijingajinga. Okay, court document kwanza inaanza kuelezea kwamba P Diddy alikuwa hafanyi hivi vitu mwenyewe. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa Combs Enterprises. Kwanza Combs yeye alikuwa kama vile ana business nyingi, sawa? Lakini sasa hizi illegal pia ni kati ya business zake ambazo zilikuwa anazifanya nyingi hizo, sijui ya kuwa na ile drink yake Ciroc, kuwa na advertising I mean agency, akiwa anasaidia watu kimziki na biashara zingine. Hizi biashara za illegal pia zilikuwa part ya biashara za P Diddy. Unaambiwa P Diddy alikuwa anafanya biashara ya sex trafficking, inamaanisha kwamba anawaforce wanawake au wanaume tuseme both genders kwenda kufanya vitendo vya kingono na watu wengine bila ridhaa yao, kwa yeye anapata pesa au anapata any other enjoyment. P Diddy, kumbuka kwamba alikuwa anawaforce wanawake, alikushai kumforce Cassie kulala na mwanaume mwingine, kulala na wanaume wengine ambao ni sex workers, wale ambao wanajiuza, wanafanya kazi hiyo ya kujiuza bila ridhaa yake. Na sometimes alikuwa anamwambia anyoe, kuna muda alikuwa anampiga. Mnakumbuka kuna video ilitoka ambayo P Diddy alikuwa anaonekana akimpiga na akimkimbiza Cassie kwenye corridor. Sasa basi amefanya hivi vitendo kwa wanawake wengi na even wanaume ambao pia walikuwa hawahitaji kufanya hivyo vitendo. Sasa bwana P Diddy alikuwa na hold parties ambazo hizo parties some of the employees, wale wafanyakazi wake wa P Diddy, sio kwamba walikuwa